Subscribe Zumba TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shahidi wa kushuhudia jambo la ndoa. Kwa Mwenyezi Mungu atudumishe kuhudhuria vikao vya kheri mpaka hapo wetu tutakapokuwa umetamatika. Sema alhamdulillah rabbil alamin. Nimesimama si kama ni mzungumzaji mzuri sana katika watu wanaojifunza funza kuzungumza, lakini hapana budi. Kuna Sheikh Kasimu hapa, yeye amesema azungumze. Kwa ni kawaida Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha na watu kwa utaratibu wake, kukutana watu wawili watatu, basi mmoja awe ni mwenye kuwakumbusha wenzake. Sasa leo bahati mbaya wewe mkumbushaji wenyewe sie, lakini hapana namna, itabidi tukumbushe. Bwana mdogo, leo umeoa, yaani hivi sasa umechukua majukumu. Haya majukumu uliyowachukua ni ya kwako, si ya wazazi ulipomtoa binti, wala si ya wazazi wako. Namba moja ya majukumu, sabru. Bila subira ndani ya hili jambo bwana, hauwezi ukatoboa, kwa sababu binadamu wote ni wapungufu, lakini hawa wenzetu ni upungufu wao ni wa ajabu. Ndio Mungu akasema hakika vitimbi vyao ni vikubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinukuu kwa Kiswahili akasema, hawa bwana wanawake ni sawa sawa na kijiti chembamba kidogodogo kilichopinda, ukijitahidi kukinyoosha huwa utakivunja. Mwanamke usifosi kumnyosha, lazima atanyoka tu, hamna, utamvunja na mwisho wa siku mambo yatakuwa ovyo. Na kuhusia kijana mwenzangu, mimi bwana niko kwenye ndoa mwaka huu wa 8. Umenipata eh? Mwaka huu? Ukitaka kujua nimefikaje mwaka huu wa 8 njoo. Kuna kina Sheikh Kasim hapo ana miaka 20. Mfuate bwana, yeye umeanzaje? Atakwambia. Usione haya, ila usije ukachukua ule ushauri wa vijiweni. Usije ukachukua ushauri wa vijiweni. Tuna mambo mengi sana vijana tunayozungumza ya kheri na ya shari, lakini wewe kama tatokea la kheri kijiweni lichukue lifanyie kazi. Wazazi wamekusimamia mpaka hapo ufikia, bwana umeoa. Sasa tunaomba uwaveshe. Nini maana kuwavesha? Leo Selemani umeoa, atuombei mabaya. Ghafla ukatokea mtafaruku, binti akarudi kwao. Yaani kwa maana moja ama nyingine wewe utaendelea kuchapa raba, lakini wazazi wako tayari ushawavua nguo. Yaani ushawatia doa. Sasa jambo ambalo hatutaki kuliona. Na ndio moja, siku moja bwana mmoja akawa anaozesha akasema kuna kauli kwa inatumika na kuoza kwa wema, ikitokea kuachana muachane kwa wema. Ni bwana akaoji kauli inafuata nini? Mbona kwa jambo la kheri afu tunatarbibia shari? Kwamba sisi tukihitaji hiyo kama kuachana tuachana kwa wema, tukaona katika midomo pia inaumba. Kwani tuseme watu wataachana kwa wema? Inapofikia watu kuachana, asilimia kubwa sana ni shari. Hakuna wema hata kidogo. Ni shari. Hiyo mtu muache kwa yote mtakao muache, lakini asilimia kubwa tunaachana kwa shari. Bwana umeoa, ndoa ni yako na sio zahanati ya kijiji, kila mmoja akatia zege zege kokoto akachangia hichi, hapana. Hata hiyo zahanati ya kijiji kuna muda ukifika, yule engineer ndo anasikilizwa. Na kama engineer ndo atavunja yeye, hapa huu mlango upiti hivi, tunabadilisha tunaweka hivi. Huyo engineer. Lakini kuna wanakijiji wamechangia kokoto, simenti, nondo, kila kitu. Watakuwa na mawazo tu mawazo, lakini bado hayafiki kubadilisha jengo namna gani itakuwa. Mimi niseme hapa nimekomea, sina maana zaidi ya kuzungumza. Huenda nikaendelea nikaharibu mazungumzo yetu na kikao chetu kikaharibika. Na nyinyi wazazi pia karibuni.